Usishangae niko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku moja kabla ya dabi. Nimemfuata nani hapa? Tulia hapo hapo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM kwa maana GSM Water, kwa sababu bosi amesema kata kiu, basi na wewe unahakikisha kwamba unakata kiu na maji ya GSM, lakini pia Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili nguvu, bila kusahau wadhamini wetu wa nguvu Betika kwa ajili ya kubeti mzigo wa dabi huko pale kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto yako ya kutosha. Huyu si mwingine anaitwa Peter Otai, mkali wa Beauty Beauty. Bana, uko vizuri?
Niko mzuri. Mambo vipi?
Uko vizuri?
Mambo vipi?
Poa.
Asanti.
It's been a while, wanasema hivyo, kitambo sana.
Yes. Yes. Yeah, it's been a minute, it's been a while. Ndio hiyo.
Na kuonyesha kwamba hii dabi ni dabi ya Kariakoo, tayari upo Tanzania. Yaani ungeweza kuja kesho labda na flight ya asubuhi, lakini umeweza kufika Tanzania mapema ili ufanye maandalizi, si ndivyo?
Yeah, ndio hiyo. I'm very happy. Tutasema nafurahi sana. Nafurahi Azam TV because all the time Azam TV anaweka pesa me to come here, so nafurahi sana and I thank Azam TV very much.
Na Tanzania imeshakuwa kama nyumbani hivi sasa.
Yes, Tanzania yuko nyumbani sana. I love Tanzania. Mimi napenda Tanzania sana sana. All the time nataka to come to Tanzania. So yuko country that is loving, watu yuko friendly, watu tunasema watu yuko welcoming. So yeah, Tanzania yuko my second home. Yes.
Na kwa namna ambavyo imebakia masaa machache kwenda kuitazama dabi hiyo, utakwenda kurusha matangazo live kwa maana ya kutangaza kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza, yes.
Namna ambavyo umejipanga kwenda kutangaza mechi hiyo.
Yeah, match ya Yanga versus Simba iko ngumu sana. It's one of the most difficult games, tunasema it's one of the most difficult games to do. Wa fans ba Yanga expect a lot, wa fans wa Simba wana expect too much. So tutasema hii game is very difficult. Ona put a lot of concentration, unaweka concentration mingi kwa statistics, kwa facts, kwa footballers. Yes, so hii game is not very easy. Iko ngumu sana to do. Yes.
Na kwa namna ambavyo umejipanga, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Huu kupanga. Oh, sorry.
The way you arrange.
Oh, yeah, mimi napanga mzuri. I've actually gotten my facts together. Tutaweka facts zetu all together. Sahi later on asubuhi mimi nakaa na commentator wa Swahili, tuta exchange facts, tuta exchange statistics, tutaona whether statistics zote ziko mzuri sana. So later on mimi nakaa na commentator wa Swahili and we exchange facts. Ndio hiyo.
Hivi hii hali ambayo iko Tanzania kabla ya dabi, kwa maana ya mapokeo ya mashabiki wa Tanzania kuhusu dabi yenyewe na ukubwa wa mchezo, ndivyo ambavyo haipo kule Uganda kuhusiana na dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga.
Yeah, Uganda amna dabi kama kubwa kama hii ya Simba versus Yanga. Uganda, dabi ya Uganda iko, can I say, a little bit low, iko chini sana. We are supposed to be having ile dabi ya tuseme ile dabi ya Express na Villa. Hiyo ni dabi yetu kubwa sana kama hii ya Yanga versus Simba, but at the moment dabi hiyo si ngumu sana kama hii. This to me is the biggest derby in CECAFA. Iko derby namba moja CECAFA region. Hamna derby kama hii CECAFA region, hamna. Yes.
Na kwa kuangalia Uganda, mashabiki wengi wapo Yanga, wako Simba.
No, iko balanced. Mashabiki iko balanced. Iko mashabiki wa Simba, iko mashabiki wa Yanga. So iko balanced sana. So mimi nasema clubs za Yanga, club ya Simba, they need to visit Uganda. Tutasema visit Uganda, come and visit your supporters. Iko, there are fans there, but iko quiet sana, but iko fans. Yes.
Na nyota gani ambaye anazungumzwa sana huko Uganda katika hizi timu mbili Simba na Yanga?
Nyota, okay, repeat that again. So I need repeat. Nyota.
The player ambaye anazungumzwa sana.
Okay, yes, saa hii Waganda na well, of course Khalid Aucho, ye captain ya Uganda right now, unasema. So most Ugandans watajua Khalid Aucho rather, watajua Aziz Ki. Yeah, that's it mainly. So then of course Simba, Mukwala. Mukwala iko mna Uganda. So yeah, that's it for the moment.
Na hiyo inaongeza mapenzi kwa timu hizi mbili.
Yes, I have to. Yanga iko timu mzuri sana, Simba iko timu mzuri sana. Hii teams mbili iko face ya Tanzania. Hii teams mbili wata sell, to sell is wata kuuza Tanzanian football na watu wa Tanzania outside, because unaona the way Simba plays, the way Yanga plays, hiyo style ya Tanzanian football. That is the way Tanzanian football is played. So unaona right now Simba iko kwa Confederations Cup group stages, Young Africans iko kwa Champions League. So that's very good for Tanzanian football. So that sells Tanzanian football mzuri sana. Yes.
Na umejiandaa kutangaza goli, yani kuna predictions zinakuwepo, si ndio? Unatamani uanze kutangaza goli la timu hii,
Ha! Saa hii hapana kutangaza because I don't want problems.
lakini moyoni unayo.
Unatangaza golo ya Yanga and Yanga does not score. So tutaweka huyo chini a little bit hapo.
Unatamani pia kuona ni wachezaji gani wakienda kufunga kwenye huo mchezo.
It's difficult, very difficult. Tutaona Aziz Ki iko na record mzuri, anacheza na Simba. Maxi Nzengeli iko na record mzuri sana. Kibu Dennis hapa kwa Simba iko na record mzuri sana. So I would love to see how those two or those three wanacheza kesho.
Tutegemee nickname mpya akizaliwa leo, akizaliwa hapo kesho kwenye mchezo baada ya dabi, baada ya The Beauty Beauty kufanya vizuri sana kwenye mchezo ule wa nusu.
No, tutaona some of these words, wanajua hapana prepare words hii, hapana prepare hiyo words imekuja just, yeah, out of the blue imekuja. So yes, the way goal itafungwa, so each moment iko na word yake. So let's wait and see what will come out.
Okay. Tuanze na mfano sasa. Yanga ndo wamepata goli, alafu tutakuja na Simba pia ndo wamepata goli. Namna ambavyo utatangaza.
Ah, na sisi No, we won't experiment sahi.
Experiment to start by here.
We won't experiment now. So tugoje paka kesho, then we see what comes from there.
Okay.
Yes.
Kionjo cha pasi, namna ambavyo tulikuwa tunapasiana.
Pass. Oh, nataka pass. Okay. Let me see. Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Let me see what I can organize. All right. All right, Yanga. Maxi Nzengeli looking for the options, gets that ball away to Aziz Ki. That's very good play from Aziz Ki, trying to nick that ball further inside. Oh, it's actually stolen away. Now here goes Kibu Dennis. Dennis with the ball, looking for the options to Fernandez. Fernandez looking for another pass through. It is a ball that could actually get something from there. Unfortunately, it goes out for a throw-in. Throw-in, Young Africans. Ndio hiyo.
Intro, the way utakavyofungua.
Okay. Aish. Okay, introduction.
Intro.
Welcoming you to the Benjamin Mkapa Stadium for a night that has actually been overdue. This is a day that many Tanzanians and Africans have been waiting for. It is a battle of colors, either red or green, because those are the colors that drive Tanzanian football and African football to the maximum. We are coming to you live on Azam TV, and millions are watching across the world. The question remains, who will be victorious in this Kariakoo derby? It is revenge for Simba, and it's basically dominance for the Young Africans. 90 minutes is key, and 90 minutes is just away. My name is Peter Otai, and this is Mpenja TV.
Beauty, beauty.
Ndio hiyo.
Mwanamichezo huyu ni Peter Otai, amezungumza mengi hapo, lakini pia namna ambavyo atakwenda kutangaza mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo. Simba akiwa nyumbani anamkaribisha Simba, anamkaribisha Young Africans majira yale ya saa 11 kamili kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato mazuri, bila kusahau EGM Car Service kwa ajili ya kupata vilainishi vyote kwa ajili ya gari lako.